Siko peke yangu,
Nabii Tarajali Mona Lisa. Na
naye pia atazungumza kwa wakati wake mengi kuhusiana na shuhuda ya upande wa operation. Tumekuwa tukisikia sana kuhusiana na operation ambazo zimekuwa zikiendelea madhabahuni kwa Nabii Nyakia, lakini leo ni siku nzuri kabisa, nimebahatika kukutana na dada yangu ambaye yeye atatuambia namna ambavyo alifanyiwa operation na je, nini ambacho kilikuwa kinamsumbua mpaka akafika katika madhabahu ya Soja Mega Church. Karibu.
Asante sana Irene Paul. Mimi naitwa Nancy Boaz.
Dada Nancy, kwa mara ya kwanza habari hizi za Nabii Nyakia uliweza kuzisikia wapi?
Niliweza kuzisikia kutoka kwa kaka zangu ambao walikuwa wanapenda kumsikiliza kwenye redio.
Okay.
Wakati tumbo linaendelea kunisumbua, ni kweli nilikuwa naendelea na maombi, lakini bado nikawa tunasikia maumivu, baadaye yanapoa, nikiomba nakaa vizuri. Kwa hata nilivyokuja hapa Dar es Salaam nikasema ngoja tu niende kwanza niangalie afya. Na kweli baada ya kuangalia afya yangu nikakutwa na hilo tatizo ambalo toka mwanzoni nilishaambiwa ninalo.
Okay. Mimi nitamani kufahamu kwa sababu ulienda kwa babako wa kiroho akakwambia una tatizo hilo na ulikuwa unafanyiwa maombi kama kawaida. Lakini kwa Nabii Nyakia lazima kuna kitu kilikufanya kwa sababu umesikia kuna vipimo vya kitabibu. Na je, ulivyokuwa unaambiwa kuna scanning, kuna operation, nini ambacho kichwani mwako cha kwanza kilikuwa kinakujenga?
Imani, yani kwa Yesu nishajenga imani kwamba anafanya, na nilivyokuja hapa nimehudhuria karibu wiki mbili. Kwa hiyo nikaa nimeona, yani nikaa napokea, yani jinsi ninavyoendelea kuja nikaa naona kwamba hapa kuna uponyaji. Kwa hiyo nikaa nimeshaachia moyo. Kwa hata Jumapili wakati naitwa kwamba nikafanyiwe scan, nikawa nimeshasema Yesu, naamini utaniponya.
Okay.
Kutokana na jinsi nilivyokuwa naombewa maombi yenyewe nilikuwa naona kabisa anafanya kazi. Kwa hiyo hata hapa nimekuja hakika nitapata uponyaji wangu wa mwisho, na nilivyosikia kwamba kuna operation ambayo ni ya kiroho, nikasema Yesu anaweza na nitafanyia pia operation. Kwa hiyo nikaenda nikapanda kitandani, lakini nina imani kabisa kwamba Nabii Nyakia lazima ataniponya.
Na tatizo lako la kuumwa kwa muda mrefu, familia pia walishalifahamu kwamba dada yetu anasumbuliwa na tatizo la tumbo kwa muda mrefu, maana zaidi ya miaka 3 sasa.
Ni zaidi ya miaka 5 analifahamu.
Na wenyewe walikuwa wanatoa jitihada gani kukusaidia wewe labda kutafutia ufumbuzi wa tatizo lako?
Yaani kwa sababu mimi nilishaamua kwamba namtumainia Yesu. Kwa hiyo nikawa nimekazana tu kwenye maombi. Kwa hata nilipokuja hapa nikasema operation nitakayofanyiwa na Nabii Nyakia lazima nitapata tu uponyaji.
kwa kipindi ambacho niliweza kukaa nao na kufahamiana nao, nilikuja kugundua ya kwamba walipata msukumo wa kuja madhabahu ya Soja Mega Church kupitia kaka zao, ambao wao sasa ndio walikuwa wasikilizaji wazuri sana wa kipindi chetu cha Kipya Kilichopo Tanzania ambacho tunakirusha Radio Uhuru.
Okay. Okay.
Sasa basi ikatokea ya kwamba Nancy na dada yake ndo walikuwa wameelewa zaidi.
Okay.
Walikuwa wameelewa zaidi kwamba sasa wanahitaji msaada kupitia madhabahu ya Soja Mega Church. Kwa maana hiyo kaka zao walikuwa wametumika ni kama tu daraja la kuwafanya wao wafahamu sasa kuna madhabahu kama hii, kuna nabii ambaye anafanya operation, anafanya scanning. Na kutokana na Nancy kwamba ana shida ya tumbo, akaona basi msaada wake unapatikana hapa. Kwa hiyo naweza nikasema ya kwamba wao sasa ndo wamekuwa sasa kivutio kwa hata kaka zao kuweza kukaa hapa na kupata huduma zote hapa Soja Mega Church.
Okay. Mara ya kwanza umepanda kwenye kitanda ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya wewe kufanya operation, ulijisikia kitu gani ama ulihisi nini? Kama
Yale tu mazingira nilivyopanda, nikawa nimeona nimepata utulivu, nikawa na yani naona kabisa nawekewa, yani zile huduma zote za operation zikawa zinaendelea na yani naona kabisa kama nafanyiwa operation niko hospitalini.
Uko ulihisi ganzi mwili mzima?
Nilihisi ganzi mwili mzima na nilikuwa nasikia kabisa yani ninavyofanyiwa operation tumbo la uzazi huku chini, nasikia kabisa visu vinapita, ninavyofanyiwa kila kitu nasikia.
Hebu waelezea Watanzania ambao sasa hivi wanatutazama hiyo operation yako ilivyoanza, ulivyokuwa unaisikia, na venyewe nabii alikuwa anakufanyia operation kama anashona na kupa ganzi. Waambie Watanzania ulichokuwa unakihisi.
Yani nilichokuwa nakihisi, yani ni operation kabisa ilikuwa inaendelea kwenye mwili wangu kama vile unavyofanyiwa hospitalini. Yani nilikuwa nasikia ganzi, nilikuwa nasikia visu vinavyopita kwenye tumbo langu la uzazi, nasikia kila kitu. Na mpaka namaliza operation Nikawa nasikia kama yani maumivu yanataka yaje, baadaye nikawa naona yanapotea, nikasikia kwamba kama nachomwa sindano kwenye paja langu yale nikawa nasikia yale maumivu yanapungua taratibu, baadaye yakapotea, na yani nimenyanyuka kwenye kitanda na nikawa na nguvu ya ajabu, yani nikawa tumbo liko lepesi, maana hapa chini nilikuwa na uzito kwenye tumbo langu la uzazi chini, na nilikuwa nasikia maumivu hata nikitembea kwenye nyonga zinashika, lakini yale maumivu yakawa hamna, nikawa niko mzima, nimepata ujasiri, nimepata nguvu ya ajabu.
Sindano.
Kwa hiyo nikawa niko mwepesi na nikaendelea na ibada vizuri, na mpaka leo niko vizuri.
Kuna mtu kutazama sasa hivi unapomwambia kwamba kuna operation inatumia viganja vya mikono, lakini hauna kidonda, haitumii sindano, haitumii mikasi, bado anaita ukakasi. Kuna chochote pengine ulipewa ushike au umeze before hujapanda pale kitandani?
Sikupewa kitu chochote toka naanza kufanyiwa scan, sikupewa kitu chochote mpaka operation inafanyika, mpaka nakuja kunyanyuka, sisikii maumivu yoyote, tumbo limekuwa lepesi, sina maumivu, nyonga zimeachia, mgongo umeachia, mpaka sasa hivi ninavyosema, toka Jumapili nimefanyia hiyo operation mpaka leo niko vizuri,
Eneo ambalo umefanyia operation alionyeshi dalili ya maumivu au kwamba kuna kidonda?
sina maumivu yoyote.
Na Mona Lisa lazima ushangae na ubaki mdomo wazi, kwa sababu kweli hii ni operation ambayo Mtanzania mwenzangu unaweza ukawa unahangaika na unasumbuliwa, lakini kumbe una tatizo ambalo liko ndani yako, huenda si la kusudiwa ambalo tunaamini mtu anaweza kana uvimbe ambao unasababishwa na sababu za kawaida. Lakini kwako dada Nancy umesema kwamba baba yako akilua alikwambia una tatizo, lakini tatizo hili yeye anakushuhudia kwamba usiende hospitali. Vipi majibu ya Nabii Nyakia mara baada ya kukufanyia scan yalikuwaje? Yalikuwa ni sawa na yale au kuna tofauti?
Ya majibu ya nani Nabii Nyakia, utofauti wa
Shida uliokuja nayo na vile ambavyo yeye baada ya kukufanyia scan, maana dada Mona akasema scanning ni kipimo ambacho kinafanyika kabla ili kufahamu tatizo liko wapi.
yani hakuna tofauti yoyote nilivyokuwa naombewa na skani ilivyoeleza na mpaka nimekuja nimefanyiwa operation, yani hakuna tofauti yoyote, kila kitu ni kiko sahihi kabisa.
Okay.
Na sasa hivi mpaka yani naona kabisa kwamba hata ule mfumo wangu wa uzazi naona kama umebadilika.
Okay.
Nimekuwa yani tumbo langu limekuwa tofauti.
Mpenzi mtazamaji, dada Nancy ni dada ambaye alikuja kupata unabii wake kwenye madhabahu ya Soja Mega Church chini ya Nabii Nyakia. Baada ya kupewa unabii wake Nancy, nabii alimwambia kwamba ameanza kutengeneza kansa katika mfuko wake wa kizazi. Na kansa hii alikuwa akiendelea kidogo, ilikuwa inaenda kukua na kiasi kwamba kutengeneza matatizo makubwa zaidi, kupelekea hata kizazi chake kutolewa. Lakini basi baada ya kufanyiwa vipimo na kufanyiwa operation, hiyo kansa imeondolewa kabisa.
Amerudi katika mfumo wa kawaida. Kila kitu kitakuwa kawaida. Atasikia maumivu kuanzia kwenye majira ya saa 4 hivi usiku, ambaye anaweza yakadumu kama masaa mawili mpaka kwenye saa 6:30 yatakuwa yanaisha.
Na sasa hivi tunavyozungumza naye, dada Nancy ni mzima kabisa na hana vimelea vyovyote vya kansa, na ni operation ambayo haijaacha kovu, haijaacha kidonda na haina madhara yoyote. Na wakati anapitia changamoto hizi za ugonjwa wa kansa, dada Nancy alikuwa amepoteza kabisa utaratibu wa siku zake kama mwanamke wa kawaida. Siku zake zilikuwa haziko sawa, lakini pia alikuwa anapitia maumivu ya aina tofauti tofauti kama vile vichomi ambavyo vilikuwa vinapelekea vinashuka mpaka chini sehemu ya mapaja. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni ugonjwa hatari, lakini kwa Nabii Nyakia una suluhisho na ni suluhisho la kudumu.
Lakini vipi nikutoe hofu wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi unatutazama kupitia channel ya YouTube ya Nabii Nyakia kwamba inawezekana uko umekumbatia tatizo kwa muda mrefu na umezunguka sehemu nyingi, umekosa suluhisho tatizo lako. Njoo kwa Nabii Nyakia umuone nabii ambaye Mungu amempa karama na vipawa vya ajabu kupitia viganja vya mikono yake. Nabii Nyakia anaweza kufanya scanning, anaweza kufanya operation, lakini pia haishii hapo tu, anaona tatizo lako chanzo, kwa nini ulikuwa tatizo hilo, nani alilifanya, lakini anakupa na suluhisho tatizo, nini kifanyike ili uweze kupona. Kwako dada Nancy, nitaka kufahamu uliwezaje kuvumilia changamoto ya hayo maumivu ya tumbo ndani ya miaka 3?
Mimi nimeokoka Na ninapenda sana maombi, ninakesha kwenye mikesha kwenye kanisa langu, na kweli babangu wa kiroho ananitia sana moyo kwenye maombi. Akaniamsha kila usiku ananiombea. Katikati ya wiki naenda kwenye ibada Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Kwa hiyo kilikuwa kinanitia nguvu, nikawa na nguvu hata nikifikia kwenye period nina maumivu, lakini sio yale kivile, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ili tumbo langu la uzazi damu ya Yesu inatenda kazi ndani yangu. Kwa hiyo nikawa naamini hivyo. Maombi ndio yalikuwa yananisaidia. Kumbe kuna connection ya kimungu mbele. Kwa sababu sasa hivi nilivyokuja kwa Nabii Nyakia, baada ya kuniangalia kwenye unabii wake akanielezea kwamba na tatizo hilo, ndo nikaanza sasa kukumbuka nyuma toka 2017 wakati namshirikisha babangu wa kiroho navyopata maumivu ya tumbo langu la uzazi, alipokuwa ananiambia kwamba hizi ni nguvu za giza, ni shetani anayetenda hilo jambo, usiende kufanyia operation hospitalini, achana leo tuendelee kuomba. Kwa hiyo naona kama ni kwa neema tu Mungu kunikutanisha na Nabii Nyakia ambaye amenifanyia operation ambayo babangu alikuwa ananizuia nisiende kufanyia hospitalini.
Kwa nini unasema ni kuna connection ama kuna nguvu za Mungu kupitia Nabii Nyakia na baba wako wa kiroho? Kipi ambacho kinakufanya?
Ipo connection ipo ya kimungu. Kwa sababu gani? Wakati 2017 mpaka 2020 na kuja kukutana na Nabii Nyakia, ni kwamba babangu wa kiroho alikuwa ananiombea sana na ananiambia usiende hospitalini kwenda kufanyiwa hiyo operation. Lazima atakwambia una tatizo kwenye tumbo la uzazi ambalo limegubikwa na kansa. Sasa kinachonionyesha hapo kwamba kuna connection ya kimungu ni kwamba baada ya kuja kwa Nabii Nyakia nikasema niangalie afya yangu, ikaonekana kwamba tatizo langu liko kwenye tumbo la uzazi. Na Nabii Nyakia alivyoona kwamba nina tatizo kwenye tumbo la uzazi na kwamba kuna hiyo kansa ambayo inaanza kujitengeneza, ndio nikakumbuka wakati babangu wa kiroho ananifanyia maombi, alikuwa ananieleza kabisa kwamba tatizo liko kwenye tumbo la uzazi na usiende kufanyia operation. Na nilipokuja hapa Nabii akaniambia kwamba hilo tatizo lipo na natakiwa kufanyia operation. Ndio nikakumbuka baada ya kufunguliwa sasa. Nilianza kutumia damu ya Yesu ambayo nilikuwa naiweka ndani ya, nilipewa maji nikawa naomba maombi yangu nifunguliwe ili niweze kupata uponyaji wangu.
Hapo ulikuwa unatumia damu ya Yesu ambayo umepewa katika madhabahu ya Soja Mega.
Katika madhabahu ya Soja Mega. Maana wakati nilipokuja siku ya kwanza kuhusu afya yangu, nabii akaniambia kwamba kwenye afya yako naona kuna shida, lakini sijaona vizuri, lakini inatakiwa sasa uchukue damu ya Yesu ukanywe. Nikawa nachanganya kwenye maji ya kunywa na mengine nikawa naoga. Na kweli baada ya siku mbili nikarudi tena kumuona nabii. Nilipokuja kumuona nabii ndo akanieleza sasa tatizo langu lilivyo, kwamba nina shida kwenye tumbo la uzazi na ninatakiwa nifanyiwe scan. Kwa hiyo baada ya kuambiwa hivyo Jumapili nikarudi sasa kwenye scan. Wakati nafanywa ile scan tatizo ndo likaonekana sasa kubwa, inamaanisha kwamba ile damu ya Yesu ilionyesha kila kitu nilikuwa naitumia.
Okay. Tatizo lilionekana katika ukubwa upi sana ambao mimi nitakufahamu? Je, haujawahi kwenda hospitali kubwa ambayo ishawahi kukupa majibu? Na unasema tatizo lilionekana katika hali ya ukubwa sana ambako ilipelekea wewe kwenda kufanyiwa operation. Nataka kufahamu sasa ulivyokuwa umeenda hospitali kubwa, umesha kupewa majibu ambayo ya tatizo lako?
Niliambiwa kwamba kizazi changu kina matatizo na inaelekea labda inaweza kawa ni cancer. Kwa hiyo babangu wa kiroho akaniambia hapo haya mambo ni ya rohoni. Kwa hiyo acha usirudi tena hospitali kubwa, tuendelee kumuomba Mungu atatenda. Sasa naona na Mungu ndo ametenda kupitia Nabii Nyakia. Sababu babangu aliona hilo tatizo akawa analiombea. Sasa nilipokuja kwa Nabii Nyakia chanzo kile cha tatizo kimeondolewa kabisa kwa kupitia operation ya kiroho niliyofanyiwa. Naamini kwamba hilo tatizo limeshaisha kabisa.
Naam, dada Nancy. Kwa maelezo yako inaonekana kwamba waliokuwa wana shauku na kiu ya kuja kumwona nabii ni kaka zako ambao wao ndio walikuwa wanapenda kumsikiliza kupitia kipindi chetu cha Radio Uhuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ulisema kwamba kuna vitu ambavyo waliviona baada ya kumsikia nabii anaelezea watu na kuambia matatizo anayoyapitia. Na nakumbuka hiyo ilikuwa ni semina yetu inayoendelea hapa kanisani kuhusu vitange. Na wakasema na wao vitange waliviona. Ndicho kilichowasukuma wao kutaka sasa kuja kufika kwenye madhabahu ya Soja Mega Church.
Ndiyo.
Lakini cha kushangaza zaidi, naona sasa hivi wewe na dada yako ndo mna bidii zaidi kuliko wao. Hii imekaaje?
Huu ni mpango wa kimungu ili mimi niokolewe kupitia Nabii Nyakia.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake mimi toka mwanzoni hiyo 2017 nilikuwa nazuiliwa kufanyiwa operation hospitalini na babangu wa kiroho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kupitia kaka zangu naona ni connection ya kimungu ambayo ilikuwa inanileta mimi ili nipate operation kwa Nabii Nyakia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu wao walikuwa wanasikiliza hiyo redio kupitia, walikuwa wanasikiliza kupitia redio Uhuru kuhusu somo la kitange.
Mm. Mm. Ndio.
Wakawa wamependa sana waje wasikilize, na wakawa wamejiangalia kabisa kwenye miguu yao wana alama hizo za kitange. Sasa na mimi nilivyosikia hivyo nikasema na mimi nije.
Mm.
Na kweli kumbe kupitia wao ikawa ndo daraja la mimi kupata operation ambayo babangu alikuwa ananizuia toka 2017.
Mm. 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 Mlipopokelewa kwenye madhabahu ya Soja Mega Church, inaonekana kila mmojawapo alikuwa na shida yake tofauti na mwenzie. Kaka zako waliambiwa nini juu ya madhabahu ya Soja Mega Church?
Kaka zangu wote walionekana na hivyo vitange kama walivyokuwa wanasikiliza kwenye redio, walionekana wanavyo na wanaendelea kuombewa, wako vizuri.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na mmoja naye ameonekana na tatizo la kifua chake, huwa anabanwa na pumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ameonekana naye ana tatizo la figo, lakini bado anaendelea kuombewa na yuko vizuri.
Mm. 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 Sawa kabisa. Hii operation hasa ya kuhusu ugonjwa wa kansa, wewe uliipokeaje? Kwa sababu mtu anaposikia ugonjwa wa kansa wengi huwaga wanakata tamaa na kuona maisha yameishia hapo. Kwako ilikuwaje?
Kwangu mimi, yani namshukuru Mungu kwamba yani nilikuwa kama yani nilivyotumia ile damu ya Yesu kuna vitu vingi vilifunguka kwenye akili yangu, yani vitu vingi vilifunguka.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na imani ya, yani nikapata ujasiri na imani yani ikazidi kukua.
Mm.
Nikaanza kukumbushwa mambo mengi, nikakumbushwa jinsi babangu akiwa alivyokuwa ananiombea na nilivyokuja hapa jinsi nabii aliyoyaona.
Mm.
Kwa hiyo nikasema kweli njia za Mungu hazichunguziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba iko nilivyokuwa nazuiliwa toka 2017, ina maana uponyaji wangu uko hapa kwa Nabii Nyakia.
Mm.
Kwa hiyo hata nilivyopanda kwenye kitanda kabla hata operation haijaanza, nikaanza kumuomba Mungu, nikasema naamini kabisa Yesu wewe ndio mponyaji wangu na ndio uliniongoza kunileta hapa.
Mm. Mm. Mm.
Naamini hiyo operation itaenda vizuri.
Mm.
Na kweli nashukuru Mungu mpaka sasa hivi niko vizuri.
Mm. Operation nabii huwa hazifanyi mara kwa mara. Ni mpaka itokee ameongozwa na Roho wa Mungu kwamba sasa huyu mtu anahitaji operation ya haraka, naweza nikasema ni emergency. Wakati wewe anakupa unabii juu ya matatizo yako ya tumbo, aliona nini juu ya tumbo lako na alisema nini?
Yaani cha kwanza hii operation imefanyika kwa haraka sana. Kwa sababu nilivyofika siku ya kwanza alikuwa anioni.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia wewe mbona naona wewe ni mgonjwa sana na uko Ocean Road.
Mm. Mm.
Una maumivu ya kansa ya kizazi.
Mm.
Sasa inakuwaje mbona nakuona uko mzima?
Mm.
Ile ndio mimi sasa hapo yani ni Roho Mtakatifu naona alikuwa ananiongoza.
Mm.
Ndio nikakumbuka kwamba nilishaambiwa hilo tatizo la kansa hospitali kubwa, lakini babangu akiwa akanizuia kwamba nisiende kufanyiwa operation.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeona sasa hii ni neema.
Mm.
Anavyoniambia kwamba niko Ocean Road, ina maana kwenye ulimwengu wa roho mimi niko Ocean Road.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na yale maombi yaliokuwa yanaendelea na Mungu alikuwa na kusudi na mimi, kwa hiyo akawa amenilinda na yale maombi mpaka nimekuja sasa hapa kwa Nabii Nyakia ili nipate uponyaji wangu kupitia operation.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vile vitu nikawa nafunguliwa na Roho Mtakatifu kwamba akawa ananikumbusha toka 2017 nilivyokuwa napambana na babangu akiwa ananiombea, ananiombea mpaka nimekuja hapa.
Mm. Mm. Mm.
Dr. nani Nabii Nyakia ananieleza kwamba niko Ocean Road. Kwa hiyo nikaanza kuamini, Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha kweli mimi nitakiwa niwe mgonjwa, sasa hizi niko kwenye hali mbaya hospitalini, lakini kwa neema na maombi niliyokuwa nimefanyiwa niko mzima.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hata hiyo operation nikifanyiwa na hakika ile pando litaondolewa kabisa.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo naamini kabisa ile pando, na ni kweli ni wakati nafanyia operation nilikuwa nasikia kabisa mikono ya nabii, yani nasikia kabisa ni kama operation inaendelea kwenye kizazi changu, kila kitu nikawa nakielewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini Yesu ametenda kupitia Nabii Nyakia na maombi ya babangu wa kiroho nayo alikuwa anafanya kazi, na njia za Mungu ni hizo, kwamba nilikuwa na Yani hata sijui nieleze vipi, yani nashindwa hata kueleza.
Mm. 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 Ubarikiwe sana dada Nancy. Kwa picha ya haraka inaonekana kuna mambo mengi yanayoendelea ndani ya familia. Kama ulivyosema, kaka ana matatizo ya kifua na matatizo ya figo, dada naye ana matatizo yake mengine ambaye amepata nafasi naye ya kufanyiwa operation siku zijazo. Unawaambia nini wanawake, mabinti na watu wengine ambao wanapitia matatizo magumu ambao wanaona labda hawana ufumbuzi mwingine wowote wa kufanya? Unaweza ukawaambia nini?
Mabinti na wamama na wanawake wenzangu kwamba tumtumainie Mungu kwa kila jambo. Mimi niliambiwa kwamba na matatizo ya uzazi, tumbo langu la uzazi lina matatizo, lakini nikamwamini Mungu na sikuwa na papara, nilitii sauti ya mtumishi wa Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu anapokuambia jambo, tii. Kama mimi nisingekuwa mtii kwa babangu wa kiroho, ningekurupuka nikaenda kufanyiwa ile operation hospitali kubwa, wala nisinge tena kuja kupata muujiza wa kukutana na Nabii Nyakia ambaye amenifanyia operation ambayo sikuguswa mwili wangu kwa kisu wala kwa nini, nimefanyia operation ya kiroho ambayo ningeenda kufanyiwa Ocean Road.
Ndio.
Ina maana mimi saizi ningekuwa ni mgonjwa na maumivu makali, na ilikuwa inaonekana nimebakiza miezi miwili ya mimi kufa.
Ni mgonjwa sasa.
Kwa hiyo tunapoambiwa kitu na watumishi wa Mungu na tunapoombewa, tujaribu kuwa watii na wanyenyekevu. Mungu ana mipango yake.
Ni kweli kabisa.
Kama mimi alivyonitendea, nilikuwa namtii babangu wa kiroho amenieleza, na Mungu amekuja amenikutanisha na nabii ambaye amenifanyia operation na sasa hivi niko mzima. Sikuenda kuhangaika na operation za kibinadamu.
Kuna mtu ametusikiliza sasa hivi anatutazama, anatamani kufahamu kuna gharama yoyote ambayo uliweza kulipia? Maana operation nyingi zimekuwa na gharama kubwa sana. Vipi kwa Nabii Nyakia, kuna gharama yoyote ambayo unalipia kwa ajili ya hizi operation au scanning?
Yaani operation scan nimeangaliwa bure. Wakati hospitali kubwa niliambiwa karibu 150,000, sijui sikufuatilia. Lakini hapa ni scan imefanyiwa bure, operation imefanyiwa bure, hakuna gharama yoyote. Ni Yesu ndio ametenda, Yesu wa Nabii Nyakia ndio amenitendea. Sikutoa gharama yoyote na mpaka sasa hivi niko mzima.
Mpaka unapona hujalipia chochote kile.
Sijalipia chochote, nimefanyiwa bure. Yaani kila kitu, yani ni kwamba nimefanyiwa bure.
Unalichukulia hilo swala?
Yaani nalichukulia kwamba yani tena
Yaani ukitafakari unahisi ni yani ikoje? Kuna mtu sasa hivi yuko nyumbani na ana tatizo, lakini pia ameshapewa gharama kubwa, pengine ameshatumia gharama nyingi, lakini bado hajapata ufumbuzi. Lakini wewe umekuja umepata huduma hizi bure kabisa.
ninachotaka kuongea ni kwamba watu wamtafute, yani watu wajue Yesu anatenda. Miujiza mikubwa inapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kumtafuta Yesu kwa wakati huu. Yaani kwa wakati wote mtegemee Mungu. Mungu anatenda, pesa hazitendi. Utaweza kwenda hospitali kubwa ukatoa hata mamilioni lakini hakuna uponyaji. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Yesu anaponya, tena uponyaji wake ni wa bure. Kwa hiyo kila mtu amtumainie Mungu, hakika atapata uponyaji wake.
Ulikuwa na mimi Irene Paul nikishirikiana na mwenzangu
Nabii Tarajali Mona Lisa.
Nabii Nyakia. Anapatikana maeneo ya Kitunda, Nyantira, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, namba za simu zitapita chini ya skrini yako ili uweze kumpigia na kupata ufumbuzi wa tatizo ambalo uko nalo. Ulikuwa na mimi Irene Paul, sina la ziada.